Tabora, karibu Toronto.
Watanzania, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za kushinda?
Haifai.
Sasa kama nanyanyasa, nikasema basi hizi hati ni batili. Nilimwambia kabisa yule baba, mnatoa vitu feki kama nyinyi mmetupa hivi feki na mmevikataa.
Tukichangia hizo damu, siku tukipata wagonjwa tunaenda kuambiwa tulipie 150,000 au tutoe chupa mbili.
Wewe ni nani?
Tunaambiwa kwamba umeme sasa hivi kulipia ni 320,000. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji kupata huo umeme. Matokeo yake nilichokuja kuambiwa ni 560,000. Sasa naomba nipate jibu kwamba umeme ni 320,000 au ni 300,000, 560,000.
Ndala pamepimwa na watu majizi tangu mwaka 93 hapa Ndala, na watu wameibiwa kila siku 30,000, laki na kuendelea, lakini hakuna chochote. Sasa ninakuomba, samahani, mimi nakushauri uje usimamie urasimishaji wa ardhi katika wilaya yetu ya Nzega. Na shangaa kwa nini wilaya hii haina utaratibu huo. Wilaya zingine zinapata vyeti, mtu akishapata rasimu ya ardhi yake ana uwezo wa kuiendeleza mpaka hata hiyo mkao uliyokutana nayo hutaweza kuiona.
Kimoja ni mwanangu aliuza, vikabaki sita. Vilivyo wazi viko vinne. Katika hivyo vinne, viwili ananiambia kwamba watampatia mwanangu. Vile viwili
vile vilivyomwaga mawe wahamishe mawe yao.
Upande wa mbolea za ruzuku, mama, hili naona wewe sasa ulibebe ukalishughulikie. Yaani vinginevyo tunarudi miaka ya 70 ile RTC kujipanga foleni. Ni aibu kwa Tanzania.
Sasa
kwamba mtu unaenda kujipanga kweli kwa ajili ya mbolea. Hili mama litazameni upya.
Hivi kwa nini serikali isifanye? Kwa mfano, inajua Ndala wameleta wakandarasi fulani, wamekomea hapa. Kwa nini wasiunganishwe kutoka hapa kuendelea na safari ya kuunganisha umeme jumla? Wanaruka, wanawacha watu miaka. Na hasa wakiangalia huyu ana kahela au hana hela, ndio kabisa inakuwa tatizo.
Njoo hapa bwana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipomrudisha mke wangu kwenda pale zahanati kwamba mtoto akapate chanjo, hawakumpa. Nilirudi nyumbani nikauliza hiyo chanjo atapata lini? Kaniambia njoo Jumatatu, ambapo hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatano. Jumatatu nikaenda, kadi ya kliniki mke wangu akaifuatilia kule, alienda akauziwa tena photocopy.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.